Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kitu anaitaga ni benki ya thawabu, sababu kama dada yetu ukhti anaitwa Ukhti Madina amejitolea, amejenga msikiti, anaishi Canada. Huyu dada ametoa hii msikiti wakfu kwa ajili ya baba yake mzazi kupitia, anaitwa Abdul Karim Swabur. Jamani, ndugu zangu wowote mliopo duniani, angalieni mambo ya kheri, angalieni si benki za thawabu, msiache kufanya mambo ya kheri. Hii dada alikuwa anaweza akaenda akajenga hata gesti, angepata hela, angetengeneza hata nyumba, angepata hela, sababu kuna watu wengine amejenga na nyumba 10, sitakupeleka wapi? Kesho unakufa wewe. Si ameona rais ile ya Nkurunziza meongea janake, kesho yake anakufa. Dunia sio ya kwetu. Shekhe wetu mesimamia vizuri, msikiti umeisha, anaitwa Shekhe Abdul Qadir Ahjadami kupitia hiyo hapo Al Wadood Charity. Jamani, ndugu zangu Waislamu popote mlipo, hizi ndo mambo za kufanya, mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Umar, tuendelee kukumbusha watu. Shekhe wangu Humud, tuendelee kukumbusha watu, dunia tunakufa, hamna kitu atabaki, au malaika yenyewe atakufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa, ijekuwa wewe, tengeneza kesho yako, hizo hela usifiche fiche ndani huko. Mtume anasema albailu baidu min Allah, mtu mbaili yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema tena afundishe biashara, lakini pale alisema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Unajua kwa nini asiseme ya ayuhannas? Inaweza kuwa ni mtu lakini hajaamini. Akasema aman, walioamini mtoe katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tena akaanza biamualakum, kwa mali zenu, afu baadaye ndo akasema wanfusakum. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kutoa kama alivyotoa huyu dada, anakaa Canada, amejenga msikiti Tanzania. Watu wote atakaoswali hapa, baba yake anapata thawabu na yeye anapata thawabu. Al Wadood, endeleeni kusimamia mambo ya kheri. Wa ndugu zangu, tuendelee kuwakumbusha watu. Inshallah Mwenyezi Mungu atalipa sisi, atalipa na wewe, hata kama akifanya ubaili wewe toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yule mwingine ambaye atasikia kuona mwenzake kafanya mambo ya kheri, tushindane katika kheri. Tuache kujenga magesti na manyumba kumi kumi, huku hizo nyumba hata haiwezi kuwa ni kaburi yako. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
He's never far